Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tunapepesa macho kwenye habari zote zile zilizogusia habari za kimichezo ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kubwa zaidi hivi sasa ni tetesi za usajili. Vilabu mbalimbali vimekuwa vikiendeleza kufanya usajili, lakini bila kusahau wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameelekea nchini Misri kwa ajili ya maandalizi yao ya pre-season. Dar es Salaam Young Africans usiku wa leo saa 9:10 wameweza kumtambulisha nyota aliyesubiriwa kwa muda mrefu na mashabiki wapenzi kabisa wa Dar es Salaam Young Africans. Hapa tunamzungumzia nyota Stephane Aziz Ki kutokea ASEC Mimosas. Kulikuwa na habari nyingi zikimhusisha Aziz Ki, lakini hatimaye hii leo rasmi Dar es Salaam Young Africans wameweza kumtambulisha Stephane Aziz Ki. Kumbukwe kuwa Simba Sports Club nao walimtambulisha Okla kutoka Ghana hapo jana, hapo juzi, na kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali aliweza kuthibitisha kuwa bado usajili unaendelea ndani ya Simba Sports Club na nyota kadhaa ambao bado hawajatambulishwa watawatambulisha wakiwa huko huko nchini Misri kwenye maandalizi ya pre-season. Azam FC nao hawapoi hawaboi, nao wanaendelea kufanya usajili. Kumbukwe hivi sasa Azam, mkuu mwenyewe wa Azam Football Club ameamua kushika panga na kuingia vitani. Sajili zote mzee mzima amekuwa akizikamilisha mwenyewe Bwana Yusuf Bakhresa. Lakini kumbukwe kuwa kuelekea season ijayo vilabu vimejipanga kweli kweli, na bila kupoteza muda naomba nikupitishe pitishe katika kurasa zote za magazeti nilizokuwa nazo hapa zinazohusu michezo, na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga habari kubwa inasema kuwa Yanga yatamba kuitikisa Afrika, ujio wa Aziz Ki. Aziz Ki rasmi ni mwananchi na ameweza kutambulishwa usiku wa saa 9 hii leo. Lakini habari nyingine inasema kuwa Msuva afunguka magumu kwa magumu wakati akitumikia Raja Casablanca. Hapa tunamzungumzia nyota wa kimataifa wa Tanzania Simon Epigod Msuva. Hapo jana alikuwa na kikao na waandishi wa habari, akaweza kufunguka mambo mengi aliyopitia akiwa na klabu yake ya Raja Casablanca. Lakini kumbuke kuwa Msuva amefunguka mengi, hali ambayo imepelekea mpaka wanasheria wake kueleza A to Z juu ya kesi iliyokuwa ikimsumbua Msuva, na wanasheria waliohusika kumtetea Msuva ni wanasheria wale waliohusika kuiuza klabu ya Chelsea. Lakini habari nyingine inasema kuwa Yanga yampa mkono wa kwaheri Deus Kaseke. Dar es Salaam Young Africans jana imeanza kupiga panga, imeanza kukatakata wachezaji ambao haitawatumia katika msimu ujao. Tumeshuhudia ikimwaga rasmi Deus Kaseke, Mwaisa Mtumbadi, lakini na baadaye taarifa ikatoka ikimwaga Mapinduzi Balama Kipenseli, nyota ambaye aliwika katika mechi ya dabi baada ya kupiga goli la mbali kabisa akimtungua Aishi Salum Manula. Lakini kumbuke kuwa Mapinduzi Balama Kipenseli alitokea klabu ya Alliance na akaenda kufanya vizuri pia akiwa na Dar es Salaam Young Africans, ingawa akiwa Dar es Salaam Young Africans amesumbuliwa na majeraha ya muda mrefu, hivyo basi amekaa nje kwa muda mrefu kidogo, na baada ya kurudi kidogo Dar es Salaam Young Africans ushindani wa namba ukawa mkubwa sana, na hatimaye jana Dar es Salaam Young Africans wameweza kumuaga Balama Mapinduzi Kipenseli. Na gazeti la Mwanahabari upande wa michezo nasema kuwa Azam FC nayo yashusha nyota kutoka Ghana, Simba Sports Club yaenda kuweka kambi nchini Misri. Jana Azam FC imemtambulisha huyu kiungo kutokea nchini Ghana kuwa anajiunga na wanalambalamba hao katika season ya msimu ujao. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo nasema kuwa udhamini mnono Simba Sports Club. Ikumbuke kuwa jana majira ya saa 5 kamili asubuhi. Simba Sports Club kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, yani Simba pamoja na peji zao za Instagram pamoja na Twitter, waliweza kutoa taarifa rasmi ya kumtangaza mdhamini mpya wa klabu hiyo, na MBet, kampuni ya mchezo wa kubashiri, imeweza kujishindia na kuwa wadhamini wakuu wa Simba Sports Club, na rasmi Simba Sports Club imeachana na Sport Pesa ambao walikuwa wadhamini wao wakuu. Hivyo basi Sport Pesa hivi sasa amebakia na Dar es Salaam Young Africans pekee, wakati Simba Sports Club akiwa chini ya MBet, na inasemekana tu ni mkataba mnono kweli, ingawa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally pia aliweza kusema kuwa Jumatatu ndio taarifa rasmi zitaweza kutolewa kuhusiana na mkataba mpya na MBet. VAR kutumika nusu fainali ya vijana. Unaambiwa majaribio ya VAR kutumika leo katika uwanja wa Chamazi pale jijini Dar es Salaam kwenye mchezo wa nusu fainali wa kombe la vijana pale. Unaambiwa VAR ndio inakwenda kutumika.